Ukiachana na hiyo issue nyingine bana, kwenye E-News kali kuliko inamhusu Bushoke. Yeah bana, Bushoke ni msanii wa Bongo Flava wa muda mrefu, tunafahamu kuhusiana na kazi ambazo amefanya, legacy ambayo yuko nayo and thing like that. Sasa kupitia marathon ambayo ilifanyika pande za Dodoma, nazungumzia marathon ambayo ilikuwa imeandaliwa na benki ya NBC kwa ajili ya kuchangia wanawake, yes, katika kutibu kupambana na janga la saratani ya shingo za vizazi, ambapo EastAfricaTV tuliboost pale kwenye ule mchongo. Kwa hiyo baada ya issue kuendelea na nini, wamefika sehemu inabidi watulie, thing like that. Bushoke akawa perform, baada ya kumaliza performance kutana na kamera za EastAfricaTV E-News, yes, akasema kwamba hajalikimbia jiji kwa sababu jiji la Dar es Salaam halina ushindani, alafu pili kelele nyingi, umeona, sasa imebidi aendelee kupiga shughuli zake pande za Domtown ambapo pia ndo maskani, yani ndo kwao kabisa. Nazungumzia Makole pale, you know what? Eh bana, Bushoke kwenye E-News.
Na hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuchangia pesa ambazo zitasaidia ndugu zetu, mama zetu kwa ajili ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana na kulikuwa kuna watu wengi sana, wasanii kama wote, na sisi tumeperform na bendi yangu Bushoke Music. Na kwa taarifa tu ni kwamba sasa hivi nipo Dodoma. Bushoke Music imekita makazi yake Dodoma, ambapo ndo originate, ambapo ndipo ambapo Bushoke Music ilipozaliwa. Yani mimi kipaji changu kimezaliwa Dodoma. Kwa hiyo sasa hivi tupo Dodoma rasmi, makao makuu ya chama na serikali. Kwa hiyo tupo hapa sana tu. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa Dodoma. Siku yote mkija Dodoma, ulizia tu kama ikiwa weekend hata weekday, ulizia Bushoke Music wako wapi. Tupo sana, tupo sana na burudani ni za kufa mtu, ukija utapenda sana. Kwa hiyo kwa ambaye anauliza Bushoke yuko wapi, nipo jijini, nipo Dodoma na tupo vizuri sana.
Hujakimbia ushindani Dar es Salaam?
Hakuna ushindani wowote, kuna kelele nyingi. Sasa unajua wengine hatupendi kelele, kwa hiyo unahitaji muda wa kupumzika. Kwa anayesema nimekimbia ushindani Dar es Salaam, atakuwa hajui kuanalyze mambo vizuri. Alafu mimi sipendi sana kuongea, lakini nadhani kitu ambacho tunakifanya huku Dodoma, kwa sababu Dodoma sasa hivi ni jiji, sio kama kijiji kwamba mtu akasema amekimbilia Dodoma. Dodoma sasa hivi ni jiji, kila msanii anakuja. Kwa hiyo kwa msanii yoyote ambaye anahisi nimekimbia, si atakuja huku na mshabiki wake naye si atakuja? Hatutosema sisi wenyewe ndo ataona kama kakimbia au kaja kupunga upepo nyumbani na yuko vizuri sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawakaribisha sana Dodoma. Tunafanya vizuri na Dodoma iko vizuri sana. Yaani kuna kila kitu, kuna ikulu kubwa, kuna rais wetu Magufuli mbishi kuliko marais wote dunia nzima, na tunaendelea kama hivyo. Yaani hapa kazi tu, haina kuremba. Okay, nawashukuru pia East Africa Radio na EastAfricaTV kwa sababu tangu nimeanza music wananisapoti sana, nyimbo zangu zote zimekuwa well promoted na East Africa Radio na EastAfricaTV. Kenya, Uganda na Tanzania, Burundi, Rwanda, kote nimeenda kwa ajili ya East Africa Radio na EastAfricaTV, ndio channel pekee yake ambayo ilikuwa inafika huko, na wasanii wengi sana wa Dodoma wamejulikana, amini wa Tanzania wamejulikana nje ya Tanzania kwa sababu ya East Africa. Kwa East Africa wamefanya vizuri na mpaka sasa hivi unaona East Africa wako Dodoma wanachukua ili tukio la NBC Marathon live. Kwa East Africa wapo kila sehemu, nawapongeza sana East Africa, safi sana.
Mawazoni mwangu ile goodbye ya juzi wakati tunaachana, mbona haitoki kichwani na wimbo wetu ule. Haunitoki unanikumbusha wakati tunapendana, haunitoki unanikumbusha wakati tunapatana.